Nyankiro yenye imeshinda ndio timu yangu, sawa? Kwa hivyo hata leo hapa mimi yenye itashinda ndio timu yangu, si ndio? Mimi sitakagi stress, sitakagi stress. Kwa hivyo mimi ile timu itakuja ishinde, referee nawaomba tukue open. Bodi nataka mchezo open. Hii pesa si eti nimepewa na mtu, nataka watu wamewin vizuri wapewe. Ukora sitaki ukuwepo, tafadhali sana.
Kabisa.
Nataka mkuwe open na watu wacheze, we get the best player, the best team yenye lipate hii zawadi. Zawadi ziko this time, nimeongeza zawadi kidogo kwa sababu ya ofa ilikuwa, si ndio? Na ile ingine sasa itakuwa tena kubwa. Tunasonga polepole mpaka tujijenge, si ndio? Kwa hivyo naomba discipline venye referee amesema. Referee, baada ya hiyo nione pesa ya nywele yako, si ni sawa? Nafikiri siwezi kuwa na mambo mengi na siwezi kosa kusema neno moja hapa. Naomba hivi, nilitumia hii demonstration ya hapa ya leadership. Kwa hivyo leadership ndio inatusumbua kila siku. Mimi venye nimepiga darubini, nilikuwa nataka ninyamaze hii siasa. Mi siombi kura, na naomba hivi, ingekuwa si ati ni uwezo sina wa kuomba, si ati sina marafiki. Yesasi kwa bantu mugante mebonzwe. Lakini shida ni hivi, lazima tuwe na viongozi, na saa zingine kuna wengine wanasema opinion leaders, na kuna wengine wanasukuma wengine. Kama mimi nimebaki ya kusukuma watu. Saizi kama watacheza, sikutakuwa na kocha mwenye anaangalia wewe unacheza vibaya na kutoa, wewe uko sawa, anapeana instruction. Sasa hizo mimi nakumbuka siku ile, niwape story kidogo, nilisimamaga hata mimi nataka kiti ya Tagare, lakini tulikuwa yale bora kia tutemi kura kaberekera pastor. Nikaambia pastor, unajua kesho tunapiga kura, kwa hivyo njoo uniombee ili wale watu wote wa Tagare wanipigie kura. Pastor akakuja, pastor akaniambia, umeniambia nikuombee, funga macho. Nikafunga macho. Akaomba akasema, baba, huyu ni Jonex anataka MCA Tagare, lakini ukiona hiyo MCA imfai, umpe kazi ingine. Sasa nilikuwa nimefumba macho, nikainua, nikaangalia pastor. Sasa pastor, tena hii ndio story umeleta. Na kweli baada ya hiyo sikufaulu, lakini Mungu alinipea biashara, si ndio? Na hii biashara mimi sijarudi nyuma kufanya michango. Mnanisikiaga kwa makanisa nafanya michango, sijarudi nyuma kusaidia watu wetu. Kuna watu wanakujaga wana shida school fees nawasaidia, na natoa mimi kwa mfuko yangu, si bursary. Wale wengine wanatoa bursary, si ndio? Lakini hawatoi kwa mfuko yao. Ukienda wanaambiwaga eti, hata saa hii leo nimekuwa na wageni wangu wengi sana pale na wana shida nyingi, lakini nimesolve. Kwa hivyo naga sachirika ile leadership unitigamba tebyo buhela. Mimi ninatembeaga na ninaona lazima nikuwe kama yule kijana alikuwa hapa mwenye anaona mbele kuna shida, anaambia watu. Saa hii tuko na shida sisi, na shida mtu asikwambie eti sasa unajua mimi nimetoka kwa hiyo serikali, saa hizi niko hapa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo mtu kama Ruto mimi nakataa kabisa, nasema asitudanganye. Hii serikali tuliwapea. Kubadilisha haiwezi chukua miaka 10, hata mwaka mmoja. Sasa hizi nilikuwa nasikia wanasema in 14 days watakuwa wamefanya vitu, si ndio? Wengine wanasema in 100 days watakuwa wamefanya vitu. Kwa hivyo Ruto wamekuwa pale 5 years, wakarudi tena wakaongezewa msingi. Shida zile tuko nazo ni hizi hizi. Tigamba tebiga, tunahitaji leadership nzuri. Hata kama tutafika pale kwa rais, lakini lazima tuige omuntu na turatumia hii aringe, si ni kweli? Na mwenye tumetuma anatuambia. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba hivi, kuna mtu anaitwa Nelson Marwa, sijui wangapi wanamjua. Mmemsikia? Mimi Raila tumeshakaa na yeye na tumeongea na tumekunywa chai, lakini sijaiongea mambo na kuhusu na wananchi wetu. Lakini Nelson Marwa mimi tumeongea one on one na tumekubaliana na yeye Na nimemwambia mimi, Nelson, kama umesema ni hivyo, nyinyi ndio mko serikalini. Juzi ameandika watu wengi wa askari, wiki wetagosaba senti, haombi pesa, anakupea na barua na anakuongezea tena pesa ya kufanya shopping. Madio ameandika, ametupea hata division hapa. Kwa hivyo umusacha kama yule tuna kwa leadership yake atuambie yeye pale ameona nini, na yeye amesema Raila ni sawa. Na hata mimi nimesema kama mnanipenda, kama mnanisikiliza, na mimi ni leader wenu, I'm telling you, mahali pa kwenda saa hii ni kupigia Raila, kwa sababu sisi hatutaki watu wanatupea pesa, tunataka watu waboreshe mazingira ya kufanya kazi, halafu tufanye. Kwa hivyo Nelson yule mahali pale kwa ofisi, wakija wampite wampee mahali, na huyo mtu anaandika watu wetu kazi. Sasa si hatuhitaji kukutana na Raila, si ndio? Tunahitaji kukutana na nani? Nelson. Kama anatuletea division, anapambana, tunapata division. Ameambia Raila ameleta division. Tunahitaji Raila sisi? Tunahitaji nani? Nelson. Haya, county ndio hii, municipality ndio hii. Tunataka kusukuma through Nelson, tumpee support. Tunataka hata sisi kiara bana Raila msemaji, tunataka kumtengeneza Nelson akuwe msemaji wetu, ili tukimpea nguvu, akisema kitu wale watu wanasikia. Kwa hivyo mimi hata saizi mkiona kofia nimeweka Rao, na naomba vijana wote, naomba kama kweli mnataka tubadilishe mambo, mimi hata wakifanya sehemu zikuwe vizuri, nifanye kazi, si nitarudi chini pesa mzipate. Kiuni ntakuri mwana kiaro nanyu uria gafida 500,000 ngambiga tiga bana betu pale, lakini ningechukua ndege niende hata na mtu nikae huko Zanzibar, tukule 500,000 nirudi. Unaona? Alafu mimi nawapita tu hapa, lakini nimesema haiwezekani. Kwa hivyo nani, wangapi wanipea mkono hapo? Sawa. Haya, naenda ya chini hapa. Naomba picha moja hapo kidogo. Funga hiyo gari bosi. Funga hiyo gari. Mimi najua hapa ni vijana tuko. Ukiangalia yule ni Ochilo, running mate wake mdogo kwangu kwa umri. Tumesoma na yeye Tarang'ani. Ndenge kirasi kimwe mbere yaye. Unimbure nare gotenga sana nkanga gosoma buya ni university, sawa? Lakini nashukuru Mungu. Tukasema acha tupatane kwa viwanja. Nikaingia na mimi kwa shughuli zangu. Sasa tunakula sahani moja. Lakini murora, mimi saa hii kwa sababu niko kwa Ochilo, niko kwa sababu ya huyu kijana. Maana ananisikiliza na nitamwambia na asikie. Si nyinyi vijana mko hapa? Si mnalia mna matatizo ya vijana? Sasa tuweke kijana tumuulize mambo yetu. Siasa yo muntu angikutebika mtu anaenda kukufanyia. Hakuna kitu niga. Kila mtu anatafuta space yake. Kwa hivyo ni guturu muntu numanyiga utamwambia maneno. Omogaka bono, omogaka noe kumutebia, utokera gutebia usio mwana wa henena. Unajua, hutapata muda ya kukaa na yeye. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba hivi, hapa kwa county, hawa bwana, mimi nishakaa nao, hawa wawili hawa. Nikawaambia, mnataka support yangu. Wanakujaga ofisi yangu. Nikawaambia, kama mnataka support yangu, mimi ni sawa. Lakini nilikuwa sijaamua vizuri, nikawaambia aje nifanye. Juzi ndio niliamua nikasema, usanongu ikarankire, na hao watu hata waje wapite, watu wetu wateseke. Si lazima tuwaambie sasa tuko pamoja, partners, tuunde wote serikali. Nimefanya vibaya kweli? Ndio sababu nimerudi, hao watu, mimi nasema, hao wote gavana wanataka. Hakuna mtu amekuja kwa ofisi yangu, ila ni huyo gavana. Mara tatu kwa ofisi yangu. Sasa hata ukipata msichana unohanchire sana, si lazima unaenda kwao ndio uambie maneno ikuwe vizuri. Sasa mimi mwenye wamenikujia ni huyu, na wamekuja na Dr. Mahiri. Kwa hivyo ningeomba tena mahali mlipo, ili uweze usonge mbele, naomba tupige pale kura. Wangapi unaweza piga hapo? Alafu siku hiyo 30th, Nelson atakuwa hapa, Ochilo atakuwa hapa. Nataka muweke hiyo mambo yenu pamoja. Siku hiyo ikikuja, mimi mmenipea nguvu. Niwaambie sasa hizi msipofanya, tutaonana mbele. Si ni sawa? Na nataka kumaliza nikisema, I wish all the best. Mcheze mpira mzuri,